Mkuu wa Mkoa wa Singida Peter Serukamba amemaliza mgogoro wa eneo ambalo kitajengwa chuo cha Mamlaka ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi Stadi VETA wilayani Manyoni na kuamua chuo hicho kijengwe Manyoni mjini ili kunufaisha wananchi wote wa wilaya hiyo. RC Serukamba ameongoza kikao cha maridhiano kilichokutanisha viongozi wa halmashauri zote mbili za Manyoni na Itigi, wakiwemo madiwani na wabunge ambao wamekuwa wakivutana juu ya eneo la ujenzi wa chuo hicho.
Sisi kama serikali tumepambana, tumepata chuo na tunatamani chuo kijengwe wilaya ya Manyoni. Sasa ndugu viongozi, wakati fulani maamuzi mengine inabidi tukubali. Watu 46, watu 10 wanasema Usilile, watu 4 wanasema Itigi, watu waliobaki karibia 30 wanasema Manyoni. Kamati ya siasa ya wilaya inasema Manyoni, kamati ya siasa ya mkoa inasema Manyoni. Sisi ni nani kupinga jambo hili? Mtu wa VETA, naomba hujaondoka ukaone eneo hilo, ukiona ukubwa wake unastahili. Maamuzi ya wengi ni maamuzi ya Mungu, tunajenga kituo Manyoni. Maana haiwezekani wananchi wote wa kata 32 madiwani waende pale waseme tumeamua kwenda Lusilile kwa sababu wameamua wenzetu wa kata 10. Wananchi hawawezi kuwaelewa. Kwa hiyo niwaombe wabunge, najua ni jambo gumu, lakini halina namna, hili ni la wengi.
Amesema ni wakati sasa viongozi hao kuangalia maslahi mapana ya wananchi badala ya kuanza kuzozana kila mmoja akivuta upande wake, jambo ambalo amelikemea na kuwataka viongozi hao kutokuwa chanzo cha migogoro.
Nyie wenye viti ndio mnatuletea migogoro kwenye halmashauri. Kwa sababu gani? Mnakataa kufata utaratibu. Mnapokataa kufata utaratibu ndio mnatufikisha hapa. Provided mimi niko hapa, siku zikija fedha za jambo la wilaya ya Manyoni, nitaomba tukae tuzigawe kwa haki ili halmashauri zote mbili zifaidi. Kama ni mradi mmoja umekuja sasa, nadhani umefika wakati tuanze kwa alternate. Itakapokuja kitu kingine cha kiwilaya, tutakaa kama ni wenzetu na hiki na hiki, sasa hiki tupeleke huku, hiki tupeleke huku, ili tujibu hoja za matatizo ya wananchi wanaotuzunguka.
Baadhi ya viongozi wa halmashauri ya wilaya ya Manyoni na Itigi wameeleza sababu zilizopelekea mgogoro huo na kuunga hoja uamuzi wa kamati ya siasa ya wilaya na mkoa kufanya uamuzi wa kujenga chuo hicho Manyoni mjini.
Na siku zote mkuu umesema migogoro tunaleta sisi viongozi, lakini haki ikitendeka kwa mkuu hakuna shida. Kuna watoto wawili huwashirikishi, mtoto mmoja ndo anaamua, na bahati mbaya sana katika wale watoto waliokusanywa na wajukuu hakuna aliyeshirikishwa. Baba mmoja anasema vijenga, ni tatizo.
Changamoto iliyopo ambayo hapa umeizungumza, kulikuwa na kuvutia kwao, lakini tunavutia kwetu. Kuna mtu alikuwa na mamlaka wa maeneo yale na alikuwa na decision ya kuamua. Hata DC wetu kaingizwa chaka kwa staili hiyo.
Kwa sababu sisi ndio tumebeba dhamana ya Wanamanyoni, na dhamana ya Wanamanyoni inabidi tutumike kwa manufaa ya watu wa Manyoni. Na ninakishukuru chama changu kwa maamuzi ambayo walikuja waliotoa maelekezo, tutayafanyia kazi.
Wazo langu la mwanzo lilikuwa nijenge Manyoni, na nimefurahi kwamba bado ipo Manyoni, kwa sababu maamuzi yametokea kwamba yamefanyika kwamba shule ijengwe Manyoni mjini. Kwa hiyo sitategemea leo tumepitisha shule ijengwe Manyoni mjini, kesho nikasikia shule inajengwa Agondi.
Awali akitoa ufafanuzi wa jinsi vyuo hivyo vinavyojengwa, mkurugenzi wa VETA kanda ya kati John Mwanja amesema vyuo hivyo vinajengwa maeneo ambayo hayana mgogoro pamoja na maeneo ambayo hayahitaji fidia, maelezo ambayo yamesaidia kumaliza mgogoro huo.
Taratibu za kujenga vyuo vya wilaya ziko wazi. Cha kwanza ni kwamba ni lazima wilaya husika iweze kutoa eneo, na eneo linalotolewa Lakini pia eneo hilo linatakiwa litolewe bure kwa serikali kwa maana ya kupitia VETA. Kwa VETA au wizara ikija kujenga chuo hapa haiwajibiki kulipia hilo eneo au kulipa fidia yoyote. Kwa maeneo yote ambayo VETA imekuwa ikijenga vyuo vya wilaya yana sifa hizo, hayajalipiwa na VETA na wala hayana mgogoro. Hiyo ni sharti la kwanza. Lakini la pili, eneo hilo nasema kwamba at least lisipungue ekari 20, lakini pia ekari 20 mpaka ekari 50.
Maeneo yaliyokuwa yakizozaniwa ni Lusilile kata ya Kintinku, Manyoni mjini pamoja na Itigi. Kutoka mkoani Singida, mimi ni Hamis Hussein.